Lulida.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipatia fursa hii ya kuweza kusimama lakini pia kutoa mchango wangu pamoja na maoni kupitia taarifa tatu zilizowasilishwa hapa bungeni, ambayo taarifa ya kamati ambayo inashughulika na masuala ya bajeti, lakini pia taarifa ambayo iliwasilishwa na waziri wa nchi mipango na uwekezaji pamoja na taarifa ya waziri wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza nikupongeze sana, lakini pia niwapongeze sana mawaziri, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais mama wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuweza kuisogeza mbele nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nijikite zaidi kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza nitajikita kwenye masuala ya mazingira ambayo ipo chini ya ofisi ya makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Na eneo ya pili pia nitajikita zaidi kwenye Wizara ya Maliasili pamoja na Utalii, na eneo la tatu nitajikita zaidi kwenye eneo la Wizara ya Uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ofisi ya makamu wa Rais nikiri kweli kwamba Mheshimiwa Waziri amezungumza ya wazi kabisa miradi yote ambayo ya mazingira hususan yale ya tabia ya nchi, mbali na changamoto ambayo tunaoipata kwa sababu mifuko hii tunaitegemea fedha nyingi kutokea kwa wadau wetu wa hisani kutokea nje, lakini wizara imetamka wazi kabisa kwenye mpango wetu huu ambao tayari tunaenda nao itajikita zaidi na kukushanya fedha ndani ya nchi kwa ajili ya kutekeleza ile miradi. Mimi nikiwa kama mjumbe wa kamati, tumekuwa tukilalamika sana kwenye kamati yetu kuhusiana na miradi yetu mikubwa na ni mizuri, lakini mwisho wa siku sasa inakosa fedha kwa ajili ya kuyaendeleza. Sasa Mheshimiwa Waziri ameyazungumza hapa leo, amezungumza kwamba miradi hiyo sasa hivi itatengewa fedha kupitia wizara zetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo la kupongezwa sana. Lakini pia tukiangalia kwenye miradi hii mara nyingi sana miradi kama hii ya mazingira ni miradi ambayo inakuwa na sura ya kimuungano, na fedha ambazo tayari zinazopatikana zinakuwa zinagawiwa, nusu zinabakia huku Tanzania bara na nusu zinaenda Zanzibar. Lakini ukweli usiopingika, mabadiliko ya tabia nchi hususan kwa upande wa Zanzibar ndio inayaumiza zaidi. Kwa hiyo niombe sana wizara kwenye mgawanyo wa fedha ambazo tayari tutakuwa tunazipata, tuhakikishe kwamba upande wa Zanzibar nayo tunaelekeza fedha nyingi kwa ajili ya kunusuru kisiwa chetu cha Zanzibar. Yapo maeneo mengi yamelalamikiwa hapa na wabunge mbalimbali. Kwa mfano kuna maeneo ya Pemba kule nayo sasa hivi pia yanaathirika na ujaji mkubwa wa maji, lakini pia maeneo ya Nungwi, maeneo ya mjini pale Stone Town, yote hayo kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, maji sasa hivi yanaingia kwenye mitaa ya watu, na fedha tunazozitegemea fedha ambazo tayari ni fedha za muungano. Kwa hiyo niombe sana wizara kwenye hili lazima tuliangalie, lakini pia tuiangalie Zanzibar kwa kiupekee zaidi. Eneo la pili kwenye mali asili na utalii. Kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais lazima tumpongeze sana kwa 100%. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amejivua urais akasema lazima niingie mtaani, niingie msituni, niingie baharini kuhakikisha Tanzania naitangaza. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Rais kwenye eneo hili tumpongeze sana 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 kusema ukweli. Mheshimiwa Rais ameutangaza utalii, na sasa hivi ukiingia maeneo yote duniani kote Royal Tour ndio inazungumzwa zaidi. Lakini kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais, kama wizara lazima tujipange, pia tumhakikishie Mheshimiwa Rais ile target ya kusema kwamba tunataka tuingize watalii wasiopungua milioni 5 basi tuifikie. Juzi Mheshimiwa Waziri wa Mipango amezungumzia kwamba mpaka sasa hivi tumeshaingiza watalii wasiopungua milioni 3 na point. Lakini target hii tutaifikaje? Lazima wizara iweke mipango mikakati ili kuhakikisha kwamba utalii unaongezeka zaidi na target yetu ya milioni 5 inafikiwa. Ushauri wangu, utalii wa fukwe tumeuachia zaidi na tumejikita zaidi kwenye utalii wa wanyamapori, milima pamoja na misitu. Lakini kwenye utalii wa fukwe bado hatujaweka mikakati zaidi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, angalia zaidi kwenye eneo la fukwe. Tunayo maeneo mengi bado hatujaekeza. Tukiekeza zaidi kwenye ufukwe, naamini kwa 100% ile target ya Mheshimiwa Rais kufikia milioni 5 ya watalii tutaifika na tunaweza tukaongeza zaidi. Mfano mzuri tuangalie nchi ya Misri, Morocco. Wao hawana wanyama, hawana milima, lakini wana fukwe ambazo za Sahara na wanaingiza watalii zaidi ya milioni Zaidi ya milioni 10 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa nini sisi kama Tanzania ambao tumebarikiwa na vivutio vingi vya kiutalii lakini tusifikie kwenye target hiyo ya milioni 5? Kwa hiyo naamini kabisa kwenye eneo hili tunaenda kuongeza watalii maradufu zaidi. Lakini kwenye hilo hilo utalii pia zaidi tuangalie utalii wa vyakula. Bado huku hatujawekeza zaidi kwenye eneo la vyakula. Sasa hivi ukiangalia, ukaenda kwenye mahoteli mengi ya kitalii, vyakula vingi vinavyoagizishiwa utasikia South Africa au nchini Kenya. Lakini nchini kwetu vyakula vingi ambavyo tunazalisha ni vyakula vile vile traditional crops. Ni vyakula vya kikawaida tu ambavyo vyote tumevizoea. Sasa watalii wenzetu hao wanapotoka duniani kuna vyakula vyao wamevizoea. Na wanapokuja kwenye nchi zetu hizi mara nyingi sana wanapendelea vyakula ambavyo wametoka navyo nyumbani kwao na huku pia wavikute. Kwa hiyo tuangalie namna gani tunaweka mkakati kutafuta mbegu kabisa za kiwilaya wilaya, basi zikaja hapa nchini kwetu, basi tukapata fursa na wakulima wetu wakaweza kulima mazao hayo, baadaye wakapata fedha za kigeni. Lakini mwisho kabisa kwenye Wizara ya Uvuvi bado nitaendelea kuzungumza zaidi, Mheshimiwa Ulega, kwenye zao la mwani. Nipongeze sana wizara yako sana, imejitahidi sana kabisa kwenye zao la mwani kutoa elimu. Elimu sasa hivi kwa Watanzania kwa 100% imewafikia. Kwa hiyo niwapongeze sana kwenye hilo, na nimeona mikakati yako mizuri kabisa ya kuisaidia nchi hii hususan kwenye blue economy. Kwenye uchumi blue economy sahihi, kwenye uchumi huo, lakini zaidi kwenye eneo hili la zao la mwani bado hatujaweka mikakati zaidi mwani kuwa na thamani zaidi. Wakulima wengi wanalalamika mwani unanunuliwa, lakini thamani ya mwani ni ndogo sana kwa wakulima wetu. Kwa hiyo niombe sana wizara kwa sasa hivi sasa tuweke mikakati sasa zao letu la mwani liweze kuwa na thamani ili mkulima wa mwani sasa aweze kufurahia kama mazao mengine ya korosho, mazao mengine ya ufuta na mazao mengine mbalimbali. Baada ya kusema hayo machache, niwashukuru sana na naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Abedi Gondo, jiandaa Mheshimiwa Lulida, jiandaa Mheshimiwa Dr. Kabati.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi fursa niseme maneno yangu machache kuhusu ajenda hii iliyoko mezani kwetu hapa. Lakini nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kusema kweli kwa kipindi kifupi hiki cha uongozi wake tumeona akiboresha maeneo mengi sana ya huduma, kuboresha miundombinu, kuboresha kila eneo ambalo tunawapata wananchi wetu wakimuhitaji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, umeona hata michango ya wabunge humu ndani, kila mbunge anayesimama anasema jambo fulani limefanyika kwenye eneo lake. Haya ni maono ya rais wetu na tunahitaji kuendelea kumpa moyo na kumwombea ili aendelee kututumikia wananchi wenzake wa Tanzania. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa sijatenda haki kama sijawapongeza pia waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mwigulu pamoja na Profesa Kitila kwa taarifa zao nzuri ambazo wameziwasilisha, na hivyo na mimi niweke mchango wangu mahususi kwenye hotuba zao hizo. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nitachangia maeneo manne kwa haraka haraka kwa ufupi. Nataka nizungumzie kilimo, nizungumzie mifugo, viwanda pamoja na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapokwenda kuzungumza maeneo haya hasa kwenye maeneo haya ya sekta za uzalishaji ambayo ni kilimo, mifugo, iweze kulinki sasa na viwanda kwa maana ya kwenda kusindika. Tuzalishe kwa wingi ili tuweze kwenda kusindika. Na kwenye eneo la kilimo sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninampongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Bashe kwa kuweka kipaumbele na kuongeza bajeti kwenye eneo hili la kilimo. Na kule kwangu ameniletea mradi mkubwa sana wa umwagiliaji pale Msange, na ninataka kusisitiza hapa kwamba kipindi hiki Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kuukomboa uchumi wetu, tuondokane na uchumi huu tunaosema wa huu ambao unachechemea, tuweze kuusogeza uende huko Kwenye uchumi ambao ni endelevu ulioendelea, lazima tuwekeze kwenye hizi sekta za uzalishaji, hasa kilimo. Na tunaposema tunaenda kuwekeza kwenye kilimo, lazima tuondoke kwenye kile kilimo cha kizamani, kilimo cha kutumia jembe la mkono. Na kwa mazingira hayo lazima tuwekeze sana kwenye zana za kilimo, zile zana zinazokusaidia kulima kwa maana ya matrekta, kwa maana ya teknolojia, lakini pia na miundombinu yenyewe kwa maana ya umwagiliaji. Lakini pia lazima tuwekeze kwenye tafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kujikomboa hapa kama hatujawekeza kwenye utafiti. Na hapa kwenye utafiti tuna taasisi zetu zinazofanya utafiti. Kuna hii taasisi ya Kamatech na kuna TEMDO ambazo ni mahususi kwa ajili ya utafiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi taasisi hazijawezeshwa, zenyewe zipo kwa ajili ya utafiti kwenye zana za kilimo, lakini hazina nyenzo, hazina fedha. Zitengewe bajeti ya kutosha ili sasa ziweze kufanya kazi ya kutuletea mbinu bora za namna gani tunaenda kuwekeza kwenye tunaenda kulima. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kwenye eneo la mbegu, hatuwezi kulima. Msingi hasa wa kilimo ni mbegu. Unapokwenda shambani, msingi namba moja ni mbegu. Ukikosea tu kwenye mbegu, na maana mwaka mzima umepotea, na resources zote unaweza kwenda kuziwekeza kwenye kilimo zimepotea. Sasa ni muhimu sana, tunapongeza kwa kiwango fulani, kuna juhudi fulani zimefanyika, lakini bado tuko nyuma mno. Ukitolea mfano hapo kwenye sisi kwa mfano Singida tunalima sana alizeti, na hapo mwanzo kulikuwa kuna juhudi za kuhakikisha kilimo cha alizeti kinakuwa ni zao la kimkakati la kitaifa kwa ajili ya kuzalisha mafuta. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mbegu tulizozipata hazijatusaidia. Wakulima wetu wanahitaji hybrid seeds ambazo zinatoa mafuta ya mengi, angalau gunia moja lenye kilo 60-70 litoe dumu moja na ziada. Sasa hivi hata hilo gunia moja haliwezi kutoa hata debe galoni tatu za lakini pia hapo hapo eka moja haiwezi kutoa hata gunia 10. Kwa hiyo ni tunampotezea mkulima muda, anaenda anafanya kazi kubwa lakini hakuna anachovuna. Kwa hiyo ninasisitiza Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni lazima tuhakikishe tunatazama eneo la mbegu bora za kilimo. Na pia kwenye eneo la teknolojia, nimesema tafiti, lakini lazima tulinki na teknolojia yetu. Teknolojia yetu bado tunatumia duni mno, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuondoke huko, ni lazima tuweke kipaumbele kwenye teknolojia yetu. Tuondoke kwenye kile kilimo kile cha kutumia zana za zamani za kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia pia eneo la ugani, ni kweli tumewekeza sana hapa na ninampongeza Mheshimiwa Rais. Maafisa ugani tumewapa vitendea kazi kwa maana ya pikipiki, zile vifaa vya kupima udongo vya kutosha. Lakini bado hapa tunahitaji kulisimamia eneo hili ipasavyo. Mheshimiwa Waziri Bashe kama yuko hapa ndani, ninamuomba awekeze sana kwenye usimamizi. Hizi rasilimali zilizopelekwa huko zitumike ipasavyo ili zimfae mkulima, kwa sababu zile zimepelekwa kwa ajili ya kumsaidia mkulima. Kwa hiyo zisimamiwe ili ziweze kuleta tija ambayo ilikuwa inakusudiwa na ilikuwa inatarajiwa. Lakini hapo pia kuna eneo la masoko. Tutazalisha lakini bila kuwa na masoko imara, ili mkulima wetu aweze kuona tija ya kilimo, alime auze ipasavyo, auze bei nzuri, alime alizeti aone bei yake nzuri anayoenda kuuza. Mheshimiwa, naona kengele nyingi hapo, lakini nikienda kwenye eneo la mifugo,
Mheshimiwa, kengele ya pili.
basi kwenye eneo la miundombinu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nisisitize sana hizi barabara trunk roads, lakini na zile zinazounganisha mikoa na zinazounganisha wilaya pia.
Haya, asante
Sisi kule tuna barabara ile ya Ilongero kutoka Singida Ilongero kwenda Haydom. Hii barabara inakwenda inaunganisha mkoa wa Manyara, mkoa wa Simiyu na Mara.
Mheshimiwa, asante.
Mtu hatahitaji kwenda Mwanza, atoke Simiyu, atoke Mara aende Mwanza, atakatiza.
Mheshimiwa, asante.